Yako wewe usijihangaikie, wewe nakwambia, acha kuwa na pupa, acha kutapatapa, acha kuhangaika. Kabidhi maisha yako kwa Bwana, kabidhi maisha yako kwa Yesu. Haujajileta wewe, amekuleta Bwana. If you want God to save you, he's there to save you. Karabashata. Hallelujah. I'm speaking to some people here. Mungu ameweka hazina ndani yenu. Naambia Yusufu alikuwa na azima ya kutafsiri ndoto. Ndoto tu kutafsiri, lakini ndio iliyompa Yusufu waziri mkuu. Daniel alipewa ufahamu wa maono na ndoto, lakini ndio uliomnyanyua Daniel. Wewe umepewa nini? Haleluya. Mungu kakupa kitu kizito ndani yako. Change. Badilika. Haujaja duniani kuletwa kwa ajili ya kufanya vile na vitu visivyoeleweka hapa. Mwambie shetani, kuanzia leo hautaniweza tena. Nimeamua, nimechagua. Haijalishi nitapita wapi. Neno la Mungu linaniambia yupo pamoja na mimi katikati ya moto, katikati ya maji mengi, katikati ya milima, katikati ya mabonde, yupo pamoja na mimi. Ndio naliamini neno la Bwana. I'm living with the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibabaike na usingo ulionao. You have time to change your life now. Una muda wa kubadilisha maisha yako. Usikae na kusema mimi, mbona mahusiano hayaeleweki? Mbona hali yangu haieleweki? Take time with God. Haujajileta, nimekwambia. Usijitafutie tu kujitafutia unayemtaka mwenyewe. Let God choose you someone who is special for you. Kaa magotini. Magotini ndo kuna majibu yako, sio huko mtaani, sio hizo iPhone ulizoshika. Wanawaambia watu hatutegemei iPhone, hatutegemei Samsung sijui Ford, hatutegemei makompyuta sijui aina gani. Tunamtegemea Yesu. Hautegemei biashara ulionayo, hautegemei kazi ulionayo, hautegemei mwanaume uliye naye, hautegemei mwanamke uliye naye. Depend on Jesus. Wanakufaga, wanaacha kila kitu. And how are you prepared for your life? Umejiandaje na maisha yako ya ndoa? Umejiandaje na huko unakotaka kwenda? Kuna mtu anafunga ndoa leo, kesho mwanaume amekufa. Unasemaje? Are you ready? Si mnaona kwenye mitandao mabinti wadogo wanalia, mwanaume amefunga ndoa leo, mwezi mmoja, mwezi wa pili mwanaume kafa, amebakizwa peke yake. Umejiandaje? Umejiandaje? Mwanaume unayemchukua umeshampima kwenye maono, umeshamweka kwenye ulimwengu wa roho, ukajua huyu mwanaume ana vitu gani. Kuna watu ni mizimu, kuna watu wameshushwa kutoka kuzimu kuharibu destiny za watu. Kuna wanawake unaweza ukamwona ni mrembo, kumbe jini limetumwa kukuharibia destiny yako. Hallelujah. Be serious with your life. Una muda mchache, una muda mfupi duniani. It's either you lose or win. Na tunao win tunakaa na Yesu, wanao lose wanamchuzi nani? Ibilisi.